Katika mkutano mkuu wa Baraza Kuu la Kanisa la Tanzania Assemblies of God unaofanyika jijini Dodoma, ambapo kanisa hilo limempa tuzo Rais Dr. Magufuli kutokana na kuongoza vyema mapambano dhidi ya mlipuko wa ugonjwa wa korona hapa nchini.
Katika kuliongoza taifa na imani kwa Mungu katika kudhibiti mlipuko wa korona nchini Tanzania mwaka 2020.
Baada ya tuzo hiyo yakafuatia maombi maalum kwa taifa yakiongozwa na Mchungaji Ronald Swai.
Tunakuomba bariki nchi hii tunapokuinulia mikono kama kanisa na kuomba ili umoja, amani na ule udugu wetu ubakie nasi.
Akizungumza na baraza hilo, Rais Dr. Magufuli pamoja na kuwahakikishia viongozi hao wa dini kuwa serikali itaendelea kulinda uhuru wa kuabudu uliowekwa kwa mujibu wa katiba, akawataka waendelee kuliombea taifa hususan katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu.
Hatuna budi kumwomba Mwenyezi Mungu atupatie viongozi wenye maono, wachapakazi na wazalendo kwa taifa letu. Tusiangukie mikononi mwa viongozi wabadhirifu, wa binafsi au vibaraka, maana kazi ya viongozi kama hao huwa ni kubomoa badala ya kujenga, kung'oa badala ya kupanda na kutawanya badala ya kukusanya. Hivyo Mwenyezi Mungu atujalie hekima ili tufanye maamuzi yaliyo sahihi.
Zaidi ya hapo, kama mnavyofahamu, katika baadhi ya nchi wakati mwingine zoezi la uchaguzi limekuwa chanzo cha kuzuka kwa vurugu na fujo. Kwa msingi huo, ni waombe waheshimiwa viongozi wa dini kuliombea na kuliweka taifa letu kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu ili tuweze kumaliza salama uchaguzi wetu huku tukiendelea kubaki na amani, umoja na mshikamano kama taifa. Kwangu mimi ninaliona taifa la Tanzania muhimu zaidi kuliko mifarakano ya mambo mengine. Napenda kuwathibitishia kwa upande wetu sisi serikali, kama nilivyoahidi hapo nyuma, tumejipanga kuhakikisha uchaguzi mkuu unakuwa uhuru na wa haki. Hivyo nawasihi wanasiasa wenzangu tujipange kufanya kampeni za kistaarabu, tusitumie lugha za kuwatisha wananchi wetu. Niwaombe pia Watanzania tuwakatae wanasiasa wenye kuhubiri chuki na kutoa maneno ya vitisho. Wanafanya hivyo kwa vile hawana sera za kuambia wananchi, lakini pia kwa sababu wanajua vurugu zikitokea wao wanapo mahali pa kwenda kuishi. Kwa hiyo siku zote sisi Watanzania tukasimame kama taifa moja. Vyama visitugawe, dini zisitugawe, makabila yasitugawe. Sisi tuishi tukijua tuna Mungu wetu mmoja na ndiye mtawala mkuu wa taifa hili la Tanzania. Nina imani kubwa viongozi wa dini wakisimama tutavuka salama.
Rais Dr. Magufuli pia hakusita kuelezea michango ya taasisi mbalimbali za dini ambayo imekuwa ikitolewa ili kuendeleza jamii.
Kama mnavyofahamu, taasisi za dini zinamiliki vyuo vikuu, vyuo vya kati vya ufundi, vya shule za sekondari misingi, hospitali, vituo vya afya na kadhalika. Na hili napenda nikupe moyo na kukusisitizia. Na bahati nzuri mkuu wangu wa mkoa amelisikia kwamba mna eneo ambalo mnataka kujenga chuo kikuu. Nataka nikuhakikishie Baba Askofu Mkuu, tuko pamoja na wewe katika hili.
Awali akimkaribisha Rais Dr. Magufuli, askofu mkuu wa kanisa la TAG Dr. Barnabas Mtokambali akamwomba Rais Magufuli asaidie nchi za Afrika kuondokana na utegemezi kutokana na uwezo wake wa kiutendaji alioonyesha tangu alipoingia madarakani mwaka 2015.
Ombi langu kwako ni hili: kupitia ushawishi wako usaidie kutoa ufumbuzi wa changamoto nyingi Zinazolikabili bara la Afrika kwa ujumla ili kuondokana na uchumi tegemezi, kwani Mungu ametubariki sana wa Afrika kwa rasilimali nyingi. Tunakuomba wewe kwa nafasi yako na ushawishi wako katika kipindi chako, jikite kushughulikia changamoto hizi ili tulikomboe bara la Afrika kiuchumi na kimaendeleo. Sisi kama TAG tuko nyuma yako tukikuombea.